Leo tunaanza mlango mpya, babu siyam, mlango wa saumu. Lakini kabla sijaenda huko kwenye saumu, ningependa tu kuwakumbusha kuwa baada ya huyu mwezi tunakuwa tuko tunazikaribisha baadhi ya saumu. Mfano, patakuja Rajabu, hakuna saumu yoyote, na hadithi ambazo zimetajwa kuhusu mwezi wa Rajabu zina illa, zina ugonjwa, zina kasoro. Kisha baada ya Rajab patakuja Shaaban. Shaaban ikitoka, mnajua kuna saumu alikuwa akisoma Mtume nyingi, lakini hakuwahi kukamilisha mwezi. Baada ya Shaaban panakuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zitakuja siku sita ambayo ni katika zinapatikana katika mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo leo tumo katika mwezi tarehe 6 za mwezi wa Jumada Kahayara. Kwa hiyo inakuja ala wazni fuala. Jumada ni barafu. Uliitwa huyu mwezi Jumada kwa sababu almiyahu kanat tatajammadu lizamharir, maji yalikuwa yanapata barafu kwa sababu ya baridi ambayo ilikuwepo, ndio ukaitwa Jumada. Kwa hiyo Islam, huyu mwezi ukitoka panakuja Rajabu. Rajabu ikitoka tunaanza kusomu somo nyingi. Lakini kumbukeni, katika kila mwezi kuna somo ambazo tunazisoma na Mtume alizifanya, kama yaumul ithnain wa yaumul khamis, siku ya kwanza na ya siku ya Alhamisi. Kisha zikitoka hizo katika kila mwezi kuna ayamul bid, siku tatu ambazo tunafunga, siku ya 13, 14, 15. Na nielewa vizuri Uislamu. Kwa hiyo katika kila mwezi kuna somo. Katika kila mwezi kuna somo. Na hizi somo ambazo mnazisikia, somo kuna zile ambazo ni faradhi na kuna zile ambazo ni sunna. Zile ambazo ni faradhi ni somo ya Ramadhani baada ya kufuta hukumu ya somo ya Ashura. Maana Ashura ilitangulia fardhiyatuhu, yani ufaradhi wake ulitangulia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ilikuwa inafungwa saumu moja ndio ilikuwa ni faradhi, thumma nusikh, hukumu yake ikawa imefutwa, ikaja mwezi mtukufu wa Ramadhani kama jinsi vitabu vinavyozungumza. Kwa ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni faradhi na zingine ni sunna, na hizo sunna zenyewe zinatofautiana uzito, zinatofautiana uzito. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati aliiweka Ramadhani ndani ya nguzo, ina maana asiyoifunga hakubaliwi ya kuwa yeye ni Muislamu akikataa, kwa sababu ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kuna mtu alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye anaitwa Thalaba ibn Damdam al-Ghifari. Alipokea hadithi moja tu, na haya yamepatikana katika kitabu As-Suhbatu was-Sahaba. Yeye alipokea hadithi moja tu akaifanyia kazi, fa aslama qaumuhu, watu wake wakaslimu. Alikuwa ametoka mbali, amefunga safari, anakuja kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zamani hapakuwa simu kama ambazo kunazo ili mtu ajulikane na hajafika ile nafasi. Alisikia ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa amana bihi, akamwamini, kisha akamwendea. Alipomwendea anafika msikitini akauliza, ayyukum Muhammadin, Muhammad ni nani katika nyinyi? Wakamjibu, mtu anayechegama, yani yuko kwenye ukuta amechegama, dhaka al-abyadu al-muttaki, huyo mweupe ambaye anayechegama ndio Muhammad. Akamtazama akaona kweli mweupe zaidi ya wengine ni huyu. Akamsogelea akamuuliza, akamwambia Muhammad, inni uridu an as'alaka mas'alatan fala tajidu fi nafsika alayya haraj. Muhammad, mimi nataka nikuuliza maswali, usikasiriki katika maswali ambayo nitakuja kukuuliza. Akamwambia salni amma badalak, niulize kile ambacho unakiona kinafaa niulize. Akamuuliza, naambia aliyekutuma ni kweli wewe ulitumwa kwa mtume wa huyu umma? Akasema ndio. Akamwambia ni kweli Mungu ndiye alikwambia tuswali swala tano usiku na mchana? Akamwambia ndio. Na hapa pote mtume kwa anasema ndio, akimtaja Mungu, wallah, anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia niambie, Mungu ndiye alikutuma uje utufundishe mwezi mzima? Alikuwa anakusudia Ramadhani. Akasema hiyo Allah. Mungu ndiye alikutuma utuambie tutoe zaka? Akamwambia Allah. Mungu ndiye alikutuma Tuhiji ile nyumba ambayo iko Maka? Akamwambia ndio. Akamwambia basi mimi naondoka, sitozidishaga katika hilo wala kupunguza. Akaondoka. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja na yeye mwenyewe akasema katika hadithi ambayo inasema bunya alislamu ala khamsi, Uislamu umejengeka kwa mambo matano. Ndani ya hayo mambo matano, saumu Ramadhan, saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikitoka hiyo zinakuja saumu za sunna, zinakuja saumu za sunna. Kwa hiyo Waislamu watukufu, saumu maana yake ni kujiziwia na ina nguzo mbili. Kujiziwia na ina nguzo mbili. Moja ni nia, nyingine ni imsak, kuziwia wakati ambapo mtu haruhusiwi tena kula. Mtu haruhusiwi tena kula wakati alfajiri itachomoza, utajiziwia. Kwa hiyo saumu inaitwa al-imsak, kujiziwia. Sumu wala tatakallamu inna al-kalama muharramu, namu wala tastayqidhu inna ma faza illa al-wam. Jiziwieni, hakika maneno ni haramu kuyazungumza. Kwa naambia wanasiasa, msije mkazungumzia siasa, siasa itapeleka pabaya. Mlale wala hakuna aliyofaulu isipokuwa aliyolala, yani kwenye siasa. Ukijiingiza kwenye siasa mwenyewe utajuta. Ndio alikuwa anawaambia. Kwa hiyo leo tunasoma fadlu siyam, fadhila za saumu. Na kweli imefikia wakati wa kusoma saumu, kwa sababu nyakati za saumu zinakurubia, nyakati zake na siku zake zinakurubia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia tuwe tunawakumbusha nyakati zenu. Nyakati ndio siku, wadhakiru bi ayamillah, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuko mwezi wa sita, baada ya siku kadhaa utaingia wa saba wa Kiislamu. Baada ya mwezi wa saba utakuja wa nane, ni mwezi wa Shaaban, kisha utakuja mwezi wa tisa. Waislamu, rawa Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, Abu Huraira alipokea hadithi akisema, anasema nini Abu Huraira? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisema. Tena mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mara nyingi neno likija linakuja bila idafa, kwa sababu neno rasuli halijamaanisha mtume wa Mungu, kwa sababu kuna watu walijiita au mtume mwenyewe aliwaita mitume. Alhamdulillah waffaqa rasula rasulillah, sifa zake ni sifa zinamstahiki Allah ambaye alimwafikisha mtume wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa neno rasul, neno utume mpaka uje ulijaze ndio linamaanisha kuwa ni mtume wa nani? Wa Mungu. Na wewe unaweza kuwa umemtuma mtu, anaitwa nani huyo? Anaitwa nani? Mtume. Umemtuma kaniletee kitu fulani. Kwa hiyo wakati kwa Kiswahili anaitwa mtume, rasul, hata kwa Kiarabu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, wa qawluhu alhaqu, na kauli yake ni haki, na haki ni wahi. Haki ni nini? Ni wahi. Maneno ya mtume ni wahi. Hakuna neno ambalo anaitamka mtume isipokuwa ni kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuja mtu Abu Shah akamwambia mtume, mimi sina uwezo wa kuhifadhi maneno yote, kuisha kwa mtu mzima na nataka kurudi nyumbani kwetu. Nataka kurudi nyumbani kwetu. Yani alikuwa ni msafiri, hakuwa min ahli al-Madina, huwa hakuwa katika watu wa Madina. Nataka kujirudilia kwetu. Akamwambia uktubu li Abi Shah, muandikieni Abu Shah, muandikieni Abu Shah. Watu wakamwambia sasa mtume, kuna tumwandikie, kuna wakati unakasirika na wakati unafanya unafurahi, vyote tuandike. Akamwambia wallahi hapatokagi kwenye huyu mdomo huyu isipokuwa ni wahi, isipokuwa wahi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ghadabihi, katika wakati amekasirika na wakati akasirika, vyote hivyo ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madha tataku, kuna nini? Nyie ndio mnasababisha, nyie ndio mnasababisha ili afanye hivi ni nyie. Twende kwenye darsa. Kwa hiyo Mtume amesema, na nyote mnajua kama maneno ya Mtume ni nini? Ni wahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, azungumzi porojo isipokuwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu alisema kile ambacho atakupeni Mtume fakhudhu, chukueni, na kile ambacho atakukatazeni kaeni mbali, kaeni mbali. Qala Allah, Mwenyezi Mungu amesema. Ina maana haya maneno ni hadithi al-Qudsi.
Ni hadithi al-Qudsi. Hadithi al-Qudsi, wahi ina njia nyingi za kupita. Wahi au sheria ina njia nyingi za kupita. Inaweza ikatoka kwa Mungu ikapita kwa Jibrili ikamfikia Mtume, au inaweza ikatoka kwa Mwenyezi Mungu akaipitisha kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Kwa hiyo haya ambayo yamepita direct yanaitwa nini? Wahi, lakini hadithi al-Qudsi. Na yale ambayo yamepita kwa Jibril hivyo hivyo, kuna hadithi al-Qudsi na kuna Qur'an. Kuna Qur'an. Kwa tofauti ya Qur'ani na hadithi al-Qudsi ni njia ambazo hii sheria imepita, njia ambayo imepita. Waislamu, alisema Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla, kullu amali ibn adama lahu illa siyam, kila kitendo cha binadamu ni chake, illa siyam, isipokuwa saumu. Isipokuwa saumu, fa innahu li wa ana bihi, hiyo saumu ni yangu na mimi ndo najua jinsi nitakavyoilipa. Waislamu, wasiyamu junna, akasema siyamu ni ngao, saumu ni ngao inakuzuia kufanya mengi. Fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, ikifikia saumu ya mmoja wenu, siku ya saumu ya mmoja wenu, fala yarfuth yawma idhin wala yaskhab. Akasema mtunzi wa kitabu ya kuwa ikifikia siku ya saumu ya mmoja wenu, kuna mambo ambayo hastahiki kuyafanya, kuna mambo ambayo hastahiki kuyafanya. Lakini kabla ya yeye kuambiwa hastahiki kuyafanya, aliambiwa kwanza, kumbukeni hii somo inawakinga vingi, ni ngao inakuzuieni kufanya nini? Kufanya mambo ambayo yana uovu, yana uovu. Akasema imeshakuzuieni na nyie sasa msijipeleki kufanya hayo. Katika mambo ambayo saumu inamzuia mtu au anakatazwa yeye kufanya, fala yarfus, asizungumzi maneno mabaya. Kuna watu wana maneno mabaya kweli, matusi, matusi. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rafath ni kile ambacho mtu anakitaka. Wanasema la yati birafathi alkalam wa fahshihi, asileti uchafu wa maneno na pia uchafu ambao haufai, maneno mabaya na machafu. Wengine wakasema hapana, maana yarfuth ni mtu kukutana na mke wake, kile ambacho mtu anafikiria kukifanya kwa mke wake, arrafath. Yote haya yanakuja kwa maana ya kuharibu somo yako, kwa sababu ukiwa na somo ukikutana na mke wako ni shida. Hata maneno mabaya yanapelekea somo yako kuharibika. Akasema mtunzi wa kitabu ya kuwa Mwenyezi Mungu ametuambia kitendo chote cha binadamu ni chake isipokuwa saumu. Acha tubaki hapa kwenye hii jumla ambayo inahitaji sharh kabir, sharh kubwa. Waislamu, antum ala ilm, nyote mnafahamu ya kuwa swala ndio ibada ya kwanza mtu ataanza kumhesabu binadamu. Nadhani ndio hivyo mnaelewa swala. Alafu katika mabaya ataanza kuhesabu nini? Dima, damu za watu, kuua, kumua mtu, damu za watu. Anasema kila awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Swala ndio ibada ambayo ataanza kuhesabiwa binadamu siku ya Kiyama. Hii ni swala. Pia kwenye zaka mtu anaweza akasali na asitoi zaka. Mnajua hivyo? Ha? Mtu anaweza akasali na asitoi zaka. Kwa nini? Hubbul mal, kwa kupenda pesa. Yaani sala ni nyepesi kwa mtu ambaye anayesali. Zaka ni swala ni nyepesi kwa mtu ambaye anayesali. Lakini zaka wanafikiri, fikirieni tu hivi, Burundi kila mtu angekuwa anatoa zaka ingelikuwaje? Ha? Ingelikuwaje? Lakini shida ni pale matajiri wanazidishia mashehe na wasomi. Wanasemaga tunawapaga mashehe hawafikishi. Hawafikishi.
Matokeo na chuki inaanza baina ya maamuma na nani? Ha? Baina ya maamuma na shekhe. Nyie mnajua kuwa wanatupa pesa zenu, nyie ndio mnajua, na wao ukiwauliza sasa sisi tunatoa, lakini nani anatoa? Hatumjui. Wakati Umar ibn Abdul Aziz watu waliwahi kutoa zaka, yani hukumu miaka miwili tu. Umar ibn Abdul Aziz miaka miwili ndio alihukumu na bid'ati ashhur, na miezi kadhaa. Alivyohukumu ibada Allah, mwa hiyo miaka miwili palikosa mtu wa kuchukua zaka, hapakuwa tena maskini, kila mtu anajiweza. Kwa maana hiyo mwaka wake wa pili alikosa wa kumpa zaka. Ikawa sasa wanatizama zaka atafanya, nikamwambia unsuruha, zaka hizo ambazo wanaleta za mazao mimea, unthuruha ala qimami jibali, mwageni ya mazao kama ni bur, ngano na nini, mwageni kwenye milima ya nchi za Kiislamu, hata taakula hatuyur, ili ndege zile isije ikazungumzwa kuwa ndege zina njaa katika nchi za Kiislamu. Kwa kukosa watu watafanya nini? Watatoa zaka. Lakini sasa kuna shida nyingine ambayo inakuja. Watu wengi wanajuaga kuwa zaka, watu wengi wanajua kuwa zaka ni franga nyingi mno, wengi sana, na ni pesa ndogo sana. Hata mtu ambaye anachuuza barabarani anaweza akatoa zaka, anaweza akatoa zaka. Mimi najua katika sisi watu wengi hapa tuna mtaji wa milioni 3 wapo, lakini mwa hizo milioni 3 unafikiri utatoa ngapi? Mtu anaanza kutoa zaka akifikisha 2,975,000. Umenielewa? Ndio anaanza kutoa zaka. Mtaji wako ukiwa na 2,975,000 unalazimika kutoa zaka. Unasikia mara 40 utapata 74,325 au 35. Hizo ndo za Mungu, hizo ni za Mungu, utatoa zaka. Sio lazima ulete kwa shehe. Malizana, siko na familia inaweza kuwa ni maskini. Katika familia watu ambao wachukui zaka ni mama na baba na watoto wako, lakini ndugu zako unastahili kuwapa zaka kwa sababu wao sio obligatory, sio lazima kuwahudumia, ni wema na sheria inataka utende wema, lakini mzazi hauna shwara au si wewe huna khiari ya kusema mimi si mtoto nini, sintompa mzazi kumlisha, kumvika na mke wako na watoto. Kwa ndugu zangu, hakuna khiari kwa hilo jambo la, hakuna. Kwa zaka mtu anaweza akasali na asitoe, na maana mtu anapenda pesa, na kweli hakuna asiyopenda pesa. Mwenyezi Mungu amesema wa innahu lihubbil khairi lashadid, binadamu anapenda pesa mno. Kisha la tatu, jamani, hija, mtu akienda anarudi kama jinsi alivyozaliwa. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu akuchagua hija? Na hija pia ni kutumia pesa na nguvu. Kwa nini Mwenyezi Mungu akuchagua pesa nini hija? Akasema kila kitendo ni chake isipokuwa siyam, isipokuwa kila kitendo cha binadamu isipokuwa saumu. Na akasema ndio anajua kuilipa. Umenielewa vizuri? Kuficha ujira ni dalili ya kuwa sio mdogo huyo ujira, sio mdogo. Kuna mambo matatu Mungu alifichaga ujira wake duniani. Mambo matatu, ibada tatu ukizifanya, Mungu alificha ujira wake. Ya kwanza ni siyam, saumu. Ya pili asabru, subira. Mwenyezi Mungu amesema Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake, faman afa inama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, yeye ndo anajua atawalipa nini wenye kusubiri ujira wao bila hisabu. Hamjui hisabu, yeye ndo anajua jinsi atakavyolipa. Kisha katika nini nyingine akasema, alafu kutoa msamaha, wasamee watu, wasamee watu. Kwa hiyo haya ni ibada tatu ambazo aliziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo wakati alisema saumu, ikhtalafat ibaratu ahli ilmi rahmatullahi alayhi, wanachuoni wametofautiana, wanataka wajue kwa nini Mwenyezi Mungu achukue saumu tu, achukue sala, achukue zaka, achukue haji. Wakasema saumu ni ahadu arkani al-amaliyati al-ibadiyati al-arba, ni moja katika nguzo za kufanyia kazi nne. Dini ya Uislamu ina nguzo ngapi? Tano. Moja ya kwanza ni kauli tu, hautumii kitendo. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Zinazobaki ni vitendo, ni kitendo utafanya. Akasema hizi nne zote, yani hizi nne Mwenyezi Mungu alichukuaga moja somo, hizi tatu zikabaki kwako, ni ibada zako unazifanya na Mungu atakulipa kwa sababu ni zako. Lakini akasema moja ni yangu mimi, wewe unafanya lakini ni yangu. Sio hivyo? Inawezekana mtu, inawezekana unaweza kuwa uko na mtu anakufanyia kazi, mbona ufanye kazi yangu vizuri? Sio hivyo? Lakini hii kazi unategemea ni lazima iwe na maana. Huwezi ukafanya kazi isipokuwa ina maana maalum. Ima ina faida kwako, mardud, inakupa mardud, inakupa pesa, au vingine ambavyo ni muhimu sana kwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile somo unayosoma hailipi pesa, lakini ni muhimu kwa njia gani? Wanachuoni wakasema ikhtalafat ibaratu ahli ilmi rahmatullahi alayhi, wanachuoni wametofautiana kuhusu hii ibada, wakasema ni ibada mojawapo katika ibada nne za kufanyia kazi. Nimesema moja ya kwanza katika nguzo za Kiislamu ni ya kauli tu, sio ya kufanyia kazi, hakuna kitendo hapa. Sijui mnanielewa. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, kuna kitendo huko? Ni kusema. Akasema zinazobaki ni ibada nne za vitendo. Ndani ya ibada nne wakasema hivi, hiyo saumu ukitoa hiyo panabaki tatu. Hizi tatu zote ushakazifanyia ushirikina. Hizi tatu zinazobaki watu waone ubaya wa ushirikina. Yaani ushirikina, Mungu hapendi kusikia habari za ushirikina, hataki kusikia ushirikina, hataki kabisa. Kuwa tuna ibada watu hazina tatizo, ibada ziko sawa, lakini palishaga ingia hemo watu wakazifanyia hemo ushirikina, hakuzitaja, akataja saumu. Wakasema amma swala fal aslu fiha as-sujud, ama swala, asili ya swala asili yake ni sijida. Fakam min tawaghiti mutajabbirin amaru nasa an yasjudu lahum wa yudhimuhum ta'dhiman la yaliqu illa billah. Ama swala, wangapi katika madikteta walishawaamrisha watu wasujudie, wawasujudie? Madikteta waliwaamrisha watu wasujudie, watu wakawasujudia, imma tawan au karhan au jahlan minan nas, ima wao wenyewe waliwasujudia kwa kutaka, mnanisikia vizuri, au kwa nini? Kwa kulazimishwa kwa nguvu, au kwa nini? Kwa ujinga, hawakuwa wanajua. Na hili lishatokea. Someni aya katika Suratul Hud inasema kutila ashabul ukhdud, wamelaniwa watu wenye mashimo. Mnajua watu wenye mashimo ni watu gani? Na mfalme alipatikanaga Yemen, nafasi inaitwa Tasattur, na wengine wanasema Tastur, ndio gisi wanasoma. Iko Yemen. Mfalme aliwaamrishaga watu wanamsujudia. Akaja kijana mmoja akakataa. Ni kisa tawila, akakataa. Mfalme alimuua hafi, akamuua hafi. Anapiga mshale wapi hafi? Hafi. Akamwambia nikwambie huo jinsi ya kujua, sema bismillah. Akasema, ule kijana akafa. Watu wote wakajua kumbe kuna yule ambaye anayeua na anatoa uhai. Fa amanu billah, wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Walipomwamini, mfalme akaanza kuwaua, akatuma jeshi lake Kuua haitoshi, watu waligoma, sisi tumeshajionea, watu wakakataa. Kitu ambacho alikifanya mfalme akawaliamrisha jeshi lake lichimbe mashimo kisha liweke moto, wanatupa moto, wao wanatupa moja moja katika moto. Walifanya hivyo, wakawa wanatupa watu katika moto. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, wale ambao waliochoma, fatanu ay ahraqu, wale ambao waliochoma waumini wa kike na wa kiume wana adhabu kubwa, wana adhabu kubwa. Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an. Kwa hiyo huyu alikuwa anaamrisha watu wamsujudie. Mwenyezi Mungu akanukuu hii picha. Ina maana kumbe hata ushiriki, hata swala kuna watu walishafanyia hivyo ushirikina. Wakasema amma zaka fal aslu fihi jamu almal, asili ya zaka asili yake ni kukusanya pesa, sio hivyo? Fakam min atawaghiti mutajabbirin amaru an-nas an yajma'u lahum al-atawati min al-amwal. Wangapi katika madikteta viongozi walioamrisha watu wakusanye pesa? Fawaka ma yushabihu zakatan wa in kana fa'iluha la yuaddu muslima, likajitokeza jambo ambalo linafanana na zaka, japokuwa mtu akifanya hivi hahesabiwi kama ni nani Muislamu. Maana zaka mtu anaitoa ni ya Mungu. Zaka mtu anaitoa nini? Ni ya Mungu. Ndio maana mara nyingi tunapambana, tunaambia jamani, msiwawekei watu dalili ambazo sio za kutoa zaka. Dalili hapa kwetu kuna wakati mtu anatoa dalili ya sadaka na anaweka kwenye zaka na ya zaka, yani ni vurugu kwenda mbele. Siku moja nilisikia mmoja katika watu wanaoamrisha watoe zaka kwa watoe zakatul fitri kwa chakula, kwa pesa. Tuambie la, haifai. Ni kweli wanachuoni wale, lakini inagonga dalili. Akasema tizama hadithi ya Muadh ibn Jabal, alikusanya nguo. Nikamwambia sikiliza kwanza, unakosea. Hadithi ya Muadh ibn Jabal alikusanya nguo sio zakatul fitri, inapatikana katika kitabu Jizya, kitabu cha kutoa kodi. Kafiri ndio anatoa kodi. Sasa sisi tukupe kodi, sisi ni makafiri? Umeshasikia, ilikuwa muda mrefu kanyosha pako hivyo. Naelewesha, nasema haijuzu kutoa zaka pesa. Sasa Mtume alisema toeni chakula. Wakasema nyakati zimebadilika. Nikamwambia hata ule wakati wa Mtume palikuwaga pesa. Palikuwa pesa. Lakini kwa nini kuamrisha watu watoe pesa? Waislamu, al-aslu fi zaka jamu al-mal, asili katika zaka ni kukusanya pesa. Sasa wangapi walishaga amrisha kusanyeni pesa, likafanana na jambo la zaka? Mtu akifanya hivyo anakuwa si Muislamu. Imebaki nini hija? Ama al-hajju fal-aslu fihi at-tawaf, asili ya hija ni tawaf. Juu ukifika tu na kufika Maka, kitu cha kwanza unaanzaga lazima uende kwanza uzunguke Al-Kaaba. Kwa hiyo wangapi katika madikteta au watu wenyewe walifanya nini? Walizunguruka makaburi. Ukienda hata Egypt kuna nafasi pako Mashikhatul Azhar, baraza la masheikh kule. Kuna msikiti huko karibu, watu wanafanya tawafu kwenye makaburi, mnajua hivyo. Wanazunguka makaburi. Kuna wengine wanaomba, kuna wengine wanafanya hivi. Mwenyezi Mungu atusamehe. Kwa hiyo hizi ibada tatu mnazisikia, waka fiha shirku, shirki ilipatikana ndani, ima kwa kulazimishwa kwa watu au ujinga watu wa kusoma au wao wenyewe walitaka. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu akasema somo, kwa sababu hakuna mtu anaweza, hata paje rais wa nguvu gani duniani hana uwezo wa kuwalazimisha watu wote wasome. Inawezekana? Haiwezekani. Li'annahu yukallifuhu ma la yutiq, kwa sababu inamlazimu kitu ambacho hana uwezo nacho. Yaani tuchukue rais mfano wa Senegal, mtasomu mwe wote mkitaka mstaki, la sivyo cha moto mtakiona, hana uwezo. Nisikia vizuri, hana uwezo. Lakini swala anaweza kawaamisha, njooni kustadi quartier hii kesho, quartier hii kesho, quartier hii kesho, wote mnakuja kustadi.
Na swali na waona niko hapo. Sio anaamrisha jamani, mtafanya tunaenda makaburini, mzunguke makaburi, inawezekana, lakini somo haiwezekani. Kwa sababu katika nguzo za somo, nguzo mbili, kuna nia na nini na kujiziwia. Hana uwezo wa kusema tuchukue sisi wote atuweke fasi moja, inawezekana? Buko winji mdogo mdogo hapa duniani. Hii yetu mnasemaga ni ndogo, kuna nchi kama Bujumbura tu. Ana yeye wa huko hana uwezo. Sasa hana uwezo wa kuwachunga kila nafasi. Hana uwezo wa kuwachunga kila nafasi. Kwa ndugu zangu Waislamu, ndio maana Mwenyezi Mungu akachagua saumu tofauti na ibada zingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema ikiwa siku ya mmoja wenu amesaumu asifanye rafathu. Mmoja wamesema rafath ni maneno machafu, wengine wakasema ni kukutana, kitendo ambacho cha mtu anakifanya kukutana mke wake, wengine wakasema ni wala yaskhab. Anasema usiinui sauti, sauti kuwa juu sana, ikhtilatu alkalam ba'daha bi ba'd, ba'dahu bi ba'd, maneno kuingiliana kwa sauti za juu, na yote umuman haifai mtu akiwa na sauti. Kwa ndugu zangu Waislamu, anasema fa insabahu ahadun au kana yaumi saumi ahadikum, yoyote atamtukana mwenzake au ikiwa siku ya saumu ya mmoja wenu, fala yarfuth yauma idhin, ikiwa ni siku ya mmoja wenu amesaumu akamtukana mtu, akamtukana mwenzake, mtu amemtukana mwenzake au akakupiga vita, Mtume akasema ufanyeje wewe mwenye kusoma? Faliyakul, sema inni saim, sema mimi ni nasoma, mimi ninasoma. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, anasema Mtume, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye mikono yake. Anasema la khalufu fami swaimi atyabu inda Allah, anasema hivi harufu ya mtu aliyosaumu ni nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yauma alqiyama, hiyo siku ya mwisho, mirihi miski itakuwa ni zaidi ya miski, na miski ni jina la mafuta uzuri. Anasema hiyo harufu ya mwenye kusaumu ni nzuri kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kuliko nini? Kuliko miski ambayo ni mafuta uzuri. Na hapa tunapata bahati ya kujua kuwa Mwenyezi Mungu ana haki ya kuapia kile ambacho anachokitaka, lakini wewe huna haki ya kuapia chenye unataka. Wewe utaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu tu, kwa Allah au sifa zake. Mtume amemwapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapa kwa yule ambaye jina nafsi ya Muhammadi iko kwa nani? Kwenye mikono yake. Hakuna nafsi ya mtu haiko kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu, zote ziko kwenye mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka anafanya nini? Anabadilisha. Hakika harufu yaliyosomwa ni nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko rehe ya nini? Ya miski. Rehe ya miski. Waswahili ndio wanasema, wanatofautisha harufu au rehe, wanakuja kutofautisha. Allahu Ta'ala alam. Lugha ya Kiswahili inahitaji ubunifu mkubwa, ubunifu mkubwa. Ukisema ananuka ni tofauti na kunukia. Kunukia ni kizuri na kunuka ni kitu kibaya kwa lugha ya Kiswahili. Wanasema waliswaimi farhatani, mtu akisoma ana furaha mbili ambazo anazifurahia. Anasema idha aftara fariha bifitrihi, akifuturu anafuturu. Idha aftara, ukiingia wakati wa kufuturu, ni moja katika tafsiri za wanachuoni wakisema, wengine wakasema atakapofuturu, kwa sababu neno kuna wakati linakuwa ni Linakuja kwa maana ya kuingia kitu. Mtume amesema idha aqbala shamsu min hahuna ila hahuna faqad aftara saim, jua likitoka huku likazama huku, wakati wa kufuturu umeingia. Wakati wa kufuturu umeingia. Kwa hiyo ukiingia wakati wa kufuturu au mwenyewe akifuturu, basi ye mwenyewe anakuwa na furaha hasa kwa ule wakati. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, na pindi atakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fariha bisawmihi, huwa atafurahi kwa saumu yake. Hapa ni dalili ya kuwa hakuna mtu atatoka atavuka kile hajakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakutana na Allah siku ya mwisho na atakuuliza kwenye matendo. Ndio maana binadamu yoyote ana mipaka, ana mipaka. Mwenyezi Mungu anasema qifuhum innahum mas'ulun, wasimamishwe, wasimamishe, wasimamishe, kwa sababu wataulizwa. Lazima tuulize ndio waondoke. Sual, makafiri nao wataulizwa? Kuna khilafu baina ulama, makafiri wataulizwa, kuna tofauti za wanachuoni, wallahu ta'ala alam. Na mimi naamini kuwa hawataulizwa makafiri. Siku ya kiyama ikifika wataulizwa. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, wa yawma idhin nahshuru almujrimina ila jahannama zurqa, siku hiyo tutawatoa makafiri kwenye makaburi yao mpaka kwenye jahannama zurqa, macho yao yatakuwa na rangi ya bluu. Kwa ndugu zangu Waislamu, idha aftara, wakati waftari ukiingia anafurahia, na pia wakati mtu anakutana na Mola wake atafurahia, kwa sababu utakutana uko na somo. Lakini sasa shida ni pale ulisomu sana na ukawa na haki za watu sana, haki za watu sana. Haki za watu ni wale uliwapiga, uliwadhulumu, uliwafanyia nini, uliwaua, uliwateta, wote hao utakutana nao siku ya Kiyama, utakutana nao siku ya Kiyama. Kisha hizo ni haki ambazo kuna haki za amana. Amana ulikula vya watu, walikuwekesha ukala, ukatoa ushahidi wako, vyote hivi utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo ambayo aliyalenga mtunzi wa kitabu katika Fadlu Siyam. Saumu kwanza alikwambia ni junna, ni ngao. Saumu ni ngao, na hiyo saumu yako mwenyewe, lakini Mwenyezi Mungu ndiye atailipa. Akasema, jamani, mfahamu vyema ya kuwa mtu atakaposaumu ile harufu ambayo inasikika kwenye kinywa chake ni bora kuliko nini? Mafuta uzuri ya miski. Kisha akasema swaim biswaim, huyo ambaye anasomu naye pia waga anapata furaha mbili, furaha za aina mbili. Moja ni wakati wa kufuturu, mbili ni wakati atakutana na Mola wake kwa hiyo somo. Na ndio maana milango ya pepo ina majina yake. Nikumbushe, milango ya pepo ina majina yake. Kuna mlango unaitwa Rayyan, mlango wa watu wenye kusoma. Kuna mlango unaitwa Babu Sidqi, mlango wa ukweli, wa kweli, na ni wachache wa kweli. Kuna mlango unaitwa Mutawakkili, Babu Jihad, iko minane yote ina majina. Babu Tauba, mlango wa tauba. Zangu Waislamu, watu tujitahidi tusome hata zile za sunna ambazo watu huwa wanazembea na kuzipuuzia. Hizi zinatupeleka pazuri na kutufikisha nafasi ambapo Mungu atairidhia siku ya Kiyama. Ndugu zangu, asiyamu min qurabil azima wa taati aljalila, ni katika vitu ambavyo vinakukurubisha kwa Mwenyezi Mungu, tena vitu vikubwa vikubwa na ibada kubwa kubwa, na ni taa nzuri. Kama annahu sirrun baina siyami wa baina rabbihi, ni siri baina ya saumu na Mola wake. Na kuhakikishia ibada zote mtazifanya zinaweza zikaonekana. Hivi tunaswali, tutaswali, lakini najua kama hamna uwezo wa kusaidia. Mtu akiswali anasema jamani, huyu ameswali, lakini kusema huyu amesoma unaweza kumwambia ha? Ni siri ya mtu na Allah subhanahu. Ndio maana somo ililetaga mafunzo katika dini, mafunzo mawili makubwa makubwa: watu kuficha siri sawa kwenye ibada na kwenye maovu. Ndio maana huna haki, mtu akijificha huna haki ya kwenda kumgundua.
Hata kama awe mtu wa bid'a, awe mtu mchafu, akijificha huku na akidhihirika, hapo ndo unapanda naye, au akijiita katika dini. Umenielewa? Kwa hiyo ni siri ya mja na Mola wake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihimiza watu kwenye saumu, wabayana idhami ajrihi, akabainisha ukubwa wa ujira wa saumu, wa ma fihi min takfiri lidhunub, hivyo vinasamehe madhambi, wa rifatan lidarajat, na kuinuka kwa daraja. Wa fi hadha albab jaat ahadithu kathira nabiyina sallallahu alaihi wasallam, zilikuja hadithi nyingi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyingi kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anahimiza watu tusaumu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, anasema mtunzi wa kitabu, saqa al-musannif rahimahullah turuqan minha, mtunzi wa kitabu alizileta na akazitaja njia zake, isipokuwa hii hadithi ambayo yutabaru min ajma'i al-ahad, min ajma'i al-fadail, min ajma'i al-fadail adhima. Na hii hadithi inaonyesha ukubwa na fadhila zake kubwa za saumu hii ambayo tumetoka kwa saumu, ambayo Mungu amesema kila ibada ambayo mnaifanya ni yenu isipokuwa saumu, na ina faida kubwa saumu. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akailenga yao hiyo saumu, akasema kuwa ni yake yeye hata kama mnafanya nyie. Ndio alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yako mengi ambayo aliyazungumza mtunzi wa kitabu akasema, kullu amali ibn adam yudhafu alhasanatu ashru amthaliha ila 700 dhifa, ila 700 dhifin. Kila kitendo cha binadamu Mwenyezi Mungu anakilipa mema kumi kumi mpaka kwenye 700. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayetaja jema limoja au kufanya jema limoja Mwenyezi Mungu anamlipa 10. Na ndio maana kuna watu watakujaga siku ya Kiyama watahesabiwa kuwa hawakuwahi kula mchana. Kwa nini? Ukifunga siku moja Mwenyezi Mungu anakulipa 10. Ina maana zile siku tatu za bedha Mungu akilipa 10 10 10 10, utakuwa umefunga mwezi mzima. Sasa fikiria mwaka mzima, kwa kila mwezi ulifunga tatu tatu tatu, tatu, ina maana ulifunga mwaka mzima. Mwenyezi Mungu anasema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayetenda jambo limoja jema Mwenyezi Mungu anamlipa mambo.